Kwa hivyo kwa haya machache, inshallah pia kutakuwa na muda wa maswali na majibu. Kama mtu ako na burning question kwa makadhi, watakuwa hapo pia, wataulizwa maswali na wajibiwe pia inshallah. Kwa hivyo hiyo ndo kwa ufupi hiyo siku vile itakuwa inshallah.
Naam, kwa wale ambao wataka kuongeza wake vipi?
Wataka kuongeza mke pia inshallah, taandika majina yenu inshallah, ikitokea nafasi tuwape inshallah.
Na wako hapa matiktokers ndio wenyewe.
Au waje tu tuwaregister kabisa inshallah. Naam.
Mimi nishamaliza, mimi niko rekodi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wale hapa tuko Kadhi's Court na kama mnavyoona tuko na viongozi mbalimbali hapa, makadhi wenye kuendesha, wenye kusimamia. Tu nataka kujua kutoka kwa ndugu yetu ambaye yeye ndiye mkurugenzi wa hapa, ndio mwenye kusimamia masuala hapa, kuhusu tarehe 14 kutakuwa na nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jibril Bare Mohamed. Mimi ndo msimamizi wa hii court ama court administrator. Inshallah venye mwelezwa, tutakuwa na Kadhi's Day, open day siku ya tarehe 14 ambayo itafanyika hapo Treasury Square, ambayo tunatarajia inshallah watu wengi wahudhurie, wakiwemo stakeholders, wakiwemo advocates, wakiwemo court officials, wakiwemo members of the public ambaye tunawaitanga litigants ama clients, those people that we serve. At least that day they come in large numbers.
Yes. Basi wewe labda utuelezee kwa lugha ya Kiswahili haswa malengo ya open day hii ya Kadhi's Court ni gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulaziz Muhammad, nafanya na Mombasa Kadhi's Court, na tuko na hii hafla yetu ya Open Day, itakuwa siku ya Jumanne tarehe 14 Oktoba insha Allah, kuanzia saa 2:30 hadi saa 7 kasorobo, ambayo itakuwa hapa Treasury Square, County Assembly hapo nje. Madhumuni ya hii hafla itakuwa zaidi insha Allah ni kuelimisha umma wa Kiislamu na community yote at large, zile kazi ambazo Kadhi's Court in general inafanya, kutoka kwa mambo ya kufungisha nikah, mambo ya marriage, mambo ya talaka, mambo ya divorce, custody, mambo ya watoto maintenance na mambo pia ya urathi. Hizi zote zitakuwa pale, watu wanafundishwa zaidi, watu wanajua hapa watu wanaregistiwa marriage, lakini hii marriage inaregistiwa vipi, requirements zinahitajika ni vitu gani. Kwa hivyo kama marriage utaambiwa ukuje mume aje na mke wake na mashahidi wawili kwa ile registration. Watu washaoana nje, lakini wamekuja hapa wanataka cheti. Kwa hivyo watahitajika waje na mume aje, mke aje na mashahidi wawili wanaume ambao wako na ID. Pia kufungishwa nikah ambayo itahitaji zaidi aje na wali pia aweko hapa. Jambo lingine la divorce. Divorce kuna namna mbili, kuna namna ya file na ile watu washaachana nje wamekuja wanataka ile karatasi tu ya divorce, ya decree. Na pia mambo mengine ambayo zaidi na ni mambo ya urathi. Mzee amekufa, ndugu amekufa, wamekuja hapa wanataka kufanywa mambo ya urathi. Kwa hivyo hapa wataelezewa the whole process from, kuna mahitaji mingi ambayo inahitajika kabla ya kufungua file, kama divorce, death certificate ambayo ni ile ya marehemu, kuna kama barua ya chief, kama ni ardhi inatakaniwa title yake, hiyo title hiyo imefanywa search pia na mambo mingi. Kama ni pesa bank inahitajika ile kadi yake ya huyo marehemu. Na mara nyingi pia nje watu wanaambiwa, mtu akienda bank kwa kufuatilia pesa za marehemu anaambiwa nenda akachukue barua kwa kadhi uje upatiwe pesa zako. Sasa hiyo inakuja inakuwa changamoto upande wa kwa Kadhi's Court. Mtu akija hapa anasema nataka, nimeambiwa nije kuchukua barua. Hapa kadhis hawapeani mabarua.
Hapa lazima ufungue file, full succession petition, ulete file, uregister and all that process isikizwe na kadhi na process zote, ianze mention, iende hearing mpaka upate order mwisho wa kuambiwa uende ukachukue pesa zako. Pia hiyo siku inshallah community yetu ita meet na staff wa hapa, wajue watu gani wanafanya hapa, wanafanya kazi gani, kutokana makadhi na hata mastaff wengine wote. Pia kutakuwa na inshallah mawakili wetu watakuwa hapa na wengi tutakuwa ni wale watajitolea inshallah hiyo siku kutoa nasaha. Watu wengi hawajui process za hapa. Sasa mawakili inshallah watakuwa hapo kuelekeza jamii kwa urahisi vile watasaidika kwa hizo kesi zao inshallah. Na pia mambo ya mediation, kufanya upatanishi. Sasa hii kuna mambo ya ADR ambayo ni watu wanapatanishwa hata kabla ya kuja kotini. Watu wamefundishwa hizo training na pia watakuwa hapo inshallah, at least kama ni case ni issue yaweza kusuluhishwa nje ya mahakama. Haina haja watu waje hapa yani kuchukua muda mrefu na kutoa kulipia. Kwa ADR ni mara moja na inachukua muda mfupi zaidi. Kwa hivyo kwa hayo machache inshallah, pia kutakuwa na muda wa maswali na majibu. Kama mtu ako na burning question kwa makadhi watakuwa hapo pia, wataulizwa maswali na wajibiwe pia inshallah. Kwa hivyo hiyo ndo kwa ufupi hiyo siku vile itakuwa inshallah.
Kwa wale ambao wataka kuongeza wake vipi?
Wataka kuongeza mke pia inshallah, taandika majina yenu inshallah, ikitokea nafasi tuwape inshallah.
Na wako hapa ma TikTokers ndio wenyewe.
Waje tu tuwaregister kabisa inshallah. Naam.
Ah, mimi nishamaliza, mimi niko record.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.